Shukran, hujambo na karibu mtazamaji. Leo imekuwa siku kubwa sana kwa wakazi wa Mtwapa, Shimo la Tewa na hata wadi ya Mtepeni, kwani ilikuwa ni siku ya kipekee ambao mahakama ya Shanzu wameweza kutoa kwa kile wanachosema ni open day. Ina maana kwamba wananchi walikuwa na uhuru wa kuuliza maswali ambayo wangetaka kuuliza na kupata nafasi ya kutangamana na majaji, maprosecutor na hata wale wa kufanya probation, EACC, tume ya maadili na kupambana na ufisadi.
Kwa furaha, kwa furaha.
Wananchi leo ni siku ya furaha, angalieni, hakuna vitisho leo, ndio raha yenyewe. Basi wote imekamilika sasa.
Nimepata fursa ya kutangamana na wahudumu wa kotini, nao hawakusita kunieleza mambo mawili matatu.
This is Shanzu Law Court. Na Shanzu Law Court kesi zinapokuja hapa, zinakuja zinaenda pale kwa DPP, ofisi zetu za DPP ziko pale. Kesi zinaangaliwa, zinarejistiwa pale kwa DPP. Zikisharejistiwa pale kwa DPP, wanaweka online kwa system zetu za judiciary. So sisi tukiwa hapa tunaziangalia asubuhi, tutaona tayari zishaanza kuja kwa system yetu, and then tuna download hiyo charge sheet, tunafungua file ambayo ni folder, tunafungua sasa. Hiyo inakuwa nimefungulia mtu kesi. Hizo file tukishafungua zote tunazipeleka kotini.
Kwa majina naitwa John Odundo.
Yeah.
Mimi ni court clerk, Shanzu Law Courts.
Yeah.
Yes. Na leo tumekuwa na open day. Open day, the main reason for the open day is just to inform court or to inform the general public about what is taking place at court, why sometimes their cases maybe they delay, and also to inform them on the process of case from the time the accused person reports a case at the police station, the investigations are carried out, and then after that, the way now that case, the police brings it to the ODPP. And now the ODPP, theirs is to look at that case together with the how do you call it, together with the evidence that is on record and also the witness statement. So they see if it passes the threshold for it now to be accepted in court. After that, now they bring the case to court, where now it is registered. And after the registration, now it takes the court process, where now the accused person is, the plea is read to the accused person. After that, now maybe he accept or he agrees to it according to the particulars of the offense, or he denies.
Ni hayo tu kwa sasa. Jina langu ni Abdallah Abraary na hii ni Abrar TV.